Leo nimekuja tuongee story ya maisha. We? We? Unajua kutoka hii mwaka ianze, vitu zimekuwa mob, yani watu wamefanywa busy kwa media design mpaka tunasahau mashida zetu kidogo. Kwa sababu kwanza the shilling ishapita the 160 mark. We? Sasa watu wanapelekana shule nini, lakini kuna subject fulani imekuwa ikisumbua Wakenya sana. Eh? Na ilianza tu wakati tulisikia sister ya Kanyari Wahu ati amemaliziwa kwa Airbnb. We? So hatukuelewa kwani ni nini inafanyika hapa. Only to realize ati ule mwenye kumalizia Wahu yeye ni serial killer. We? Aitwa John. Now, sasa nikadhani ladies wamelearn. Sasa tena Saturday, la Saturday nikasikia tena story ingine. Eh? Yaani a lady, 20-year old lady alimaliziwa huku Roysambu na jamaa akapotea na kichwa. Walai. Manze sasa laughing matter, lakini hizi vitu zinakaa movie ni real jo. Tunaelekea wapi kama Wakenya? We? Mambo ni noma. Now, naelewa uchumi ni mbaya. Lakini kama we ni mwanamke ama kama we ni mwanaume, before you do something, kwanza jiulize mara kama tatu ama nne ama tano. Ni kwa nini nafanya hivi and niko safe nikifanya story kama hii? Kwa sasa penye imefika, hakuna mtu mwenye anataka shida. Obvious expect mtu apende shida, lakini penye imefika saa hii, angalia kwanza kama uko safe, kwa sababu sasa hii yote inafanyika juu ya tamaa. Na ni kitu nimekuwa nikiongea sana kuihusu, lakini watu hawanisikii. Tamaa ndio inafanya hii story yote. Ukiangalia mtu kama Wahu, the lady, ukimwangalia fiti, huyu dem familia ilikuwa sawa, mamake she's a millionaire. Brother yake is a millionaire. Hata kama sijui hatuelewi pesa walipataje, lakini wao wako na do. Na ukiangalia hizi killing zote mbili na zinafanyika mob, na hizi ndio tunajua, kuna zenye hatujui, kwa sababu say for example una own Airbnb and then kitu kama hii happen, upate nyumba yako mtu ameuawa, utasema kweli? So I know kuna wengine pia wamemaliziwa kwa hizo nyumba, lakini hazijakuja kwa limelight kwa sababu mtu anaogopa mazee hiyo Airbnb ikose customers. So I believe hii ni kitu tu imekuwa ikihappen, lakini inafanyika chini ya maji. Now ukiangalia story yote, the killers, kwanza wanadai 500K kwa familia, wanachukua simu yako, simu yao mwenye wameabduct, wanaweza kuuliza mafamilia pesa. Now ni vizuri mtu wangu, kwanza nyinyi young ladies, wacheni hizi tabia. Wewe ng'ang'ana tu kivyako. Wacha mambo ya kutafuta masponsa ama kutaka pesa za haraka, kwa sababu I know hakuna raha kwa shida, lakini tena abu angalia sasa whatever is happening. Sasa huyu dem alichinjwa wakahepa na kichwa manze. Manze kitu ni stress. A 20-year old alikuwa na life mbele yake poa sana, lakini vitu jua decision moja tu hapo ikaenda wrong, maisha yake ikaenda vibaya hivyo. Ni poa kama unanisikiza, wacha hizo tabia. Please, wacha hizo tabia. Na before hata meet na mtu, wacheni basi mitini in a public place, mjuane kwanza. Usiende kwa siku yake ya kwanza nyumbani kwake, hata kama ni pesa unataka. Na hizi ma hookups zimekuwa mob, lakini sasa utatrust nani? Na najua jambazi ya kwake imeandikwa kwa forehead ati ni jambazi. Anakwaga mtu mwingine ametulia sana. So kwa yote ananisikiza, wacha hizi tabia and at least men tuache, kama unajua rafiki yako ana hizi tabia, tafadhali mshtaki kwa polisi Ashikwe, aingizwe ndani. Kwa sababu kama wewe ni mwanaume na uko na sister amefanyiwa kitu kama hiyo, walai utaza feel aje? Sasa tena jana kuna mwingine tena alimaliziwa Juja, alipatikana kwa huko kwa Napier grass manzi. Akiwa amedai. Sasa penye imefika saa hizi hata kani mashida manzi, tukae rada manzi. Tukae tu rada. Kwa sababu insecurity iko kila kona. Saa hizi kila mtu anafikiria tu venye atahaso. Manzi, jipende kwanza. Wakati utaanza kujipenda, kila kitu itakuwa sawa. Kwa sababu most of the time watu hawajipendi, ndio maana wanajipata kwa shida kama hizi. Kwanza jipende, ujue kwa nini kwanza uko kwa hii dunia. Uko kwa hii dunia kukula shida ama kujijenga ama usaidie watu. Kwa sababu hizo ni njia mbili tatu. Ukishaangalia siku zote na kama hauna ulemavu wa akili, trust me, utajua kujikomboa kutoka kwa hii shida. Na si lazima ikuje kwa kuuza mwili wako. Wewe jua kuna njia mingi sana za kujiokoa kimaisha. Lakini si through this, kwa sababu sasa hii imekuwa serious. Na kwa hayo machache nashukuru sana. Mungu awabariki.